Nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya wokovu. Natamani kuna kitu kielewe kuhusu Roho Mtakatifu anavyosaidia kwenye wokovu. Kumekuwa na watu kupambana na kuona aina ya watu fulani wanabadilika. Mtu anapambana kutaka mtu fulani aache dhambi, anapambana kutaka kuona ndugu yake fulani labda aokoke, ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini kwa ukweli mtu peke yake hawezi akaifanya hiyo kitu. Mtu peke yake hawezi akafanya watu waokoke. Mtu peke yake hawezi akambadilisha mtu kutoka kwenye maisha ya dhambi kuja kwenye maisha ya wokovu. Sasa hii huwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu huwa anafanya nini? Roho Mtakatifu huwa ana kazi ya kwanza kusema na mtu. Kuna kitu wanapenda kuzungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho Mtakatifu pamoja nasi, lakini pia Roho Mtakatifu juu yetu. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu ndani yetu, tunazungumzia mtu tayari ameshaokoka. Kwa Roho Mtakatifu yumo ndani, anaanza kumuongoza mtu, anaanza kumuelekeza mtu, anaanza kumshauri mtu, anaanza kumuonyesha njia mtu jinsi ya kuenda na vitu vingine, baada ya huyu mtu sasa kuokoka. Lakini unapozungumzia Roho Mtakatifu juu yetu, yuko tayari kwa ajili ya kazi ya Injili. Ameshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo yale mafuta yanakuja juu yake kwa lengo la utumishi, kwa lengo la kumtumikia Mungu. Huyo ni Roho Mtakatifu juu yetu. Sasa kuna hii hapa ya kwanza ambayo ni Roho Mtakatifu pamoja nasi. Unapozungumzia Roho Mtakatifu pamoja nasi, anakuwa na kazi ya kuwavuta watu, kuwaleta. Roho Mtakatifu pamoja nasi anahusika pande mbili: moja, kwa watu ambao hawajaokoka; mbili, kwa ujumla wa watu wote ambao pia wameokoka. Maana yake Roho Mtakatifu yuko pamoja na watu ambao wameokoka na watu ambao hawajaokoka. In fact, tunaelewa tukizungumzia Roho Mtakatifu tunamzungumzia Mungu ambaye anajifunua katika dimension ya Roho, ambayo pia ni sehemu ya utendaji wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Sasa ukisema Mungu pamoja nasi, maana yake Roho Mtakatifu anakuwa na kazi ya kumsaidia mtu aje kwenye wokovu. Pale kwenye hatua hii anakuwa hajaingia ndani, ila anaanza kumvuta mtu aje. Sasa watu wao wanahubiri, wao wanaeleza habari njema, watu wao wanashuhudia, watu wao wanaeleza habari za Yesu. Haitoshi peke yake kusema habari za Yesu ili watu waokoke. In fact tunaelewa kuna watu umewahubiri sana na hawajaokoka. Kuna watu umewaambia habari nyingi za Yesu hawajaokoka. Kwa sababu hicho sio tu wao kuambiwa habari za Yesu ili waokoke. Inahitaji Roho Mtakatifu aingie ndani ya mtu, alete ile conviction, alete namna ya kuleta namna ya jinsi mtu aone hiki kitu haitakiwi, aone upande unatakiwa, aone haya maisha ya dhambi ni uharibifu, huu upande wa nuru ndio ambao unatakiwa aone, nikikaa huku ninakosea, nikija huku napata uzima wa milele. Kuna kitu Roho Mtakatifu anakuwa anafunua. Ndio maana Yesu akazungumza na wanafunzi wake kwenye Luka sura ya 10, akamwambia basi muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi shambani mwake. Maana yake kuna Bwana wa mavuno ambaye huwa anapeleka watendakazi shambani mwake. In fact, alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu ya kwamba watu wakimwomba Roho Mtakatifu ataachilia neema ili wale watu waokoke. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi hiyo. Ukijua hii kitu utaacha kiburi na kujiamini sana kwa mafundisho ulionayo ya kwamba kuna somo unaweza kumfundisha mtu akaokoka. Ni kweli naelewa kuna masomo unaweza kumfundisha mtu akaokoka. Kuna baadhi ya wahubiri wanapenda mafundisho yale ya kumhubiri mtu au kumtishia, mwambia usipookoka leo utakufa, ukitoka mahali hapa haujui, yamkini mbele kuna ajali. Ni nzuri ukimpa mtu tahadhari ajiandae na vitu vingi, lakini ukifanya hivyo kwa kumtishia mtu, in fact atampokea Yesu, ila yamkini asiwe ameokoka kwa kumaanisha. Sasa kama anakuwa hajamaanisha, maana yake ndio vile anaanza leo, baada ya siku 2 anarudi alikokuwa. Anaanza leo, baada ya siku 3 anarudi alipokuwa. Kwa nini? Kwa sababu ilivyoanza haikuwa kutoka ndani, ilikuwa ni kwa kutishiwa. Kwa sababu ametishiwa, ameona tu akuridhishe na wewe. Kuna muda kuna wapendo huwa wanatia moyo wale wahubiri. Ameona mhubiri amepiga injili pale, jasho limemfumuka la kutosha, na hakuna mtu hata mmoja ambaye ameenda kuokoka. Kwa hiyo jamaa anaona mhubiri atajisikiaje, kwa hiyo linaamua liende kumtia moyo. Huyo mtu hajaguswa na Roho Mtakatifu. Siku moja nikiwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia, utakapokuwa ukizungumza neno ile neno ambalo unalisema nitakwenda pamoja nalo. Kwa unajikuta wakati mwingine unasema ujumbe ambao ni simple sana, ujumbe ambao ni mwepesi, ujumbe ambao ni Watu wamewahi kuusikia ndio, lakini issue sio kuwahi kuusikia. Ile kitu inakuja ndani ya mtu, inamsumbua ndani. Nilikuwa nasikia habari za bwana mmoja, sikumbuki ni nani. Nilikuwa msikia Bwana akimzungumzia huyu bwana, anasema alikuwa anahubiri mpaka inafika hatua watu wanakimbia kule mbele, kama ambacho kinatokea kwa Paulo. Wale watu wakaona kama Paulo anachelewa kunanili kuwaita waokoke, anamwambia sasa tufanye nini tuokoke? Ikatokea pia kwa Petro, wakamwambia pia tufanye nini tuokoke. Ikatokea pia pale gerezani kwenye sura ya 16 ya Matendo ya Mitume, wakamwambia Paulo tufanye nini? Yule bwana gereza akamwambia nifanye nini niokoke? Yale maswali watu wanauliza ni kwa sababu kuna conviction Roho Mtakatifu ameleta ndani. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameleta ndani ya mtu alafu kina mpush au tamani wokovu. Anaweza akawa ni sugu kabisa, akaonekana na muda mrefu anatenda maovu, jamii imemkatia tamaa. Kuna watu kabisa wamechoka, hawataki kusikia habari zao, hawatamani kusikia hata kuwaona, wakati mwingine hawatamani hata kuwaona kwa jinsi ambavyo wanaishi. Lakini Roho Mtakatifu akiwa involved kwenye hayo mambo, akiwa involved kwenye maisha ya huyu mtu, huwa anakuja analeta hali ya mtu kuanza kujiona kwamba haya maisha hayatakiwi, hii kitu haitakiwi. Ndio maana kuna wakati mwingine unavyohubiri watu wanalia, ile kulia, kuna kitu Roho Mtakatifu anaachilia, mtu anaona maisha sio ya kwangu, mtu anaona hii kitu haitakiwi kuwa hivi, mtu anaona sitakiwi kuishi hivi. Haishi tu kuzungumza, anatamani kuanza kulipata lile badiliko. Huwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ni mhubiri, maanake ujue unajiegeza wapi. Kama ndio wewe ambao unahitaji kuokoka. Sasa kama unasikiliza, maanake muda huu unahitaji kuokoka, maanake ndio tayari anasema na wewe muda huu. Kuna kitu anakuwa anaweka hapo ndani ambacho kinakuhitaji umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa kumalizia na kuhitimisha, niseme tu Roho Mtakatifu akihusishwa kwenye jambo lolote huwa haliachi hilo jambo kama lilivyo. Akihusishwa kwenye jambo lolote huwa haliachi jambo kama lilivyo. Unaelewa? Yeye ni Roho wa Mungu, na kama Roho wa Mungu maana yake huwa anasimamia mapenzi ya Mungu yatimizwe eneo husika. Kwa akiwa involved kwenye wokovu, maana yake atasaidia, atawaleta watu kwenye eneo hilo. Elewa, Roho Mtakatifu pamoja nasi, moja ya kitu ambayo anafanya pamoja na kutupa neema za jumla, kuonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Hiyo ni sehemu ya Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi, anajali watu wote. Lakini pia kazi nyingine ambayo wanaifanya ambayo ni the best among them anaachilia namna ya mguso ndani ya watu, anaachilia namna ya mguso kwa watu ambayo inawafanya wanamuona Yesu kuwa halisi. Unamweleza Yesu kwa mtu, mtu anaona kweli kabisa namhitaji Yesu, namhitaji Yesu wengine. Huyo Yesu aliwahi kumsikia siku nyingi, aliwahi kusikia habari zake, aliwahi kusikia watu wanamsema, yamkini yeye mwenyewe amewahi kumpinga huyo Yesu, lakini kuna siku anakaa chini na anasikia, alafu ndani Yesu anakuwa halisi. Yesu anakuwa halisi. Mwisho wa siku anakubali, anabadilika, anampokea Yesu, anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Usipuuzie nafasi ya Roho Mtakatifu unapotamani kuona watu wanaokoka, au ni ndugu yako au ni rafiki yako. Unapotamani watu waokoke, jifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu, na ukifanya hivyo Mungu mwenyewe anaingilia kati na anabadilisha watu hao.